Donaldson.
Serikali imevitaka vyuo vikuu nchini kuwajenga kisaikolojia vijana wanaohitimu elimu ya juu kufikiria mbinu za kuanzisha miradi ya ujasiriamali na kujiajiri badala ya kutegemea ajira kutoka sekta rasmi ambazo zimekuwa zikipungua ikilinganishwa na idadi ya wanaohitimu.
Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Anthony Mavunde amesema hatua hiyo itawajenga vijana walio kwenye vyuo kujenga fikra mpya za kukabiliana na changamoto za soko la ajira baada ya kuhitimu na kuwa wabunifu wa miradi mbalimbali ya kuwainua kiuchumi. Alikuwa akizungumza na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa programu ya ajira kwa vijana inayolenga kuwaandaa wahitimu wa vyuo vikuu kuingia katika ulimwengu wa ajira inayoitwa Wajibika iliyoanzishwa na Benki ya Taifa ya Biashara, ambapo itaendeshwa kwa njia ya ana kwa ana pamoja na kupitia mitandao ya kijamii.
Ni tumaini langu kuwa taasisi zingine za fedha zitaiga mfano huu ambao pamoja na kuleta heshima katika taasisi hii pia inawatawalisha vijana kujiajiri, kupata kipato na kuchangia pato na uchumi wa taifa.
Awali, taarifa ya mwenyekiti wa bodi ya benki hiyo alieleza kuwa programu ya Wajibika inalenga kuwawezesha vijana kuwa na mbinu ya elimu ya kupata ajira na kujiajiri imepata baraka za Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU.
Mgeni rasmi, programu ya Wajibika imepata baraka za TCU na hivi tunavyoongea vyuo 25 vimeandikiwa barua na kuitambulisha programu ya Wajibika na vingi vimeshaikubali, na sisi kwenye bodi, kwa niaba ya bodi na management, tunapenda kuzishukuru taasisi hizi.
Hizo